Nyumbani.
Haya, ametoa hoja zake. Hapa ni vitabu, umesikia amejieleza. Kwa hivyo tutamkaribisha mwalimu wa Kikristo aweze kufundisha. Hapa ni kufundisha. Kwa hivyo Mwalimu Timotheo, karibu.
Aya, asante. Keti, keti upate upako. Keti, ukikapo mwaka mmoja utakuwa ushaitwa pasta mtarajiwa. Kwanza nihesabie, sitaki nipoteze muda. Kwanza namshukuru Bwana Yusufu, Sheikh Yusufu amezungumuza, lakini hakutoa aya moja ambaye nasema Yesu hakutumwa kwa watu wote ndani ya Biblia, hakutoa. Hiyo ndio nilikuwa natarajia, isipokuwa amemaliza na aya ya Qur'ani inayosema 42:7 Qur'ani some, akasema mkosoe, mimi simkosoe, nitakwambia kwa nini.
42:7 Qur'ani inasema hivi: na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili uonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake, na nao ni ulimwengu mzima, kwani Maka
Inasemaje mwalimu wangu? Ndio. Ehe. Ndio. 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 Kwani Ndio. Sikilizeni.
iko katikati.
Hayo maneno amekiri huyu ni ya shekhe mwenye kutafsiri, si aya. Na mimi na ni kweli si aya. Nayo
Inasema hivi, nayo Maka iko katikati ya ulimwengu, na uwaonye siku ya mkutano.
Nayo Maka Ndio. Sasa kwa hivyo hayo maneno si ya nani?
Sio
Amesema mwenyewe. Sasa mji ambao uko katikati ya ulimwengu, mataifa yanauzunguka ni upi? Maana akasema huyo, mimi namuuliza Jehova aliye hai. 5:5 Ezekieli.
5:5 Ezekieli,
Mimi nimuuliza Jehova. Sasa tuachane na Alfarisi kwanza. Simkosoe, nauliza Mungu. We vipi?
kitabu cha Ezekieli inasema hivi, mwalimu wangu, Bwana Mungu asema hivi,
5:5. Na. Sasa yule ni Farisi, hapa ni nani? Bwana Mungu Jehova asema hivi.
Mungu huu ndio Yerusalemu, nimeuweka kati ya mataifa na nchi na nchi za uzunguka pande zote.
Huu wapi? Ndiyo. Na nini? Fanyaje? Sasa tufate Farisi, tufate Jehova. Wewe. Kwa hivyo mmoja ambao uko katikati ni upi? Na mataifa yanafanyaje?
Ni unazunguka
Yerusalemu, sio Maka. Nafikiri imekufa.
kabisa.
Alikuja akatoa utabiri. Mimi aya alizotoa zote nikirudia baada ya nyingine, muda wangu hautatosha. Akasema mwenyewe mwalimu, nenda kwenye Qur'an 3:49 Qur'an.
3:49
Lakini kakosea. Ukitaka kuparaga mti ama kupanda mti, uweze ukaanzia juu. Unaanzia kwenye shina ndio unakwenda wapi? Sasa yeye katoa 40 na ngapi? Na 9.
na 9
Haya, soma kwanza 49.
inasema hivi, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Naam. Kathibitisha Mwalimu Yusuf, huu ni utabiri kwamba Allah anasema Yesu atakuwa nani?
mtume wa Israeli.
Kwa wani? Sasa we anzia aya 45 hapa.
45
Yeye kateremka akakosa kusoma hiyo.
inasema hivi, anajua amevalia miwani ambao.
Naam.
Kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. Ndio. Sadakta. Nani? Kweli. Yaani Yesu ni neno tu sana. Wewe Mariamu. Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima
Huyo jina lake Yesu. Hiyo hakusoma. Yesu ana nini?
Heshima katika dunia na akhera,
Na kwa hivyo tukimheshimu Yesu hapa ni dunia ama ni mbinguni?
ni duniani na kesho akhera,
Kwa nini tusimheshimu? Na Yesu ana heshima wapi?
duniani
Nipe aya moja ndani ya Qur'ani, Muhammad ana heshima duniani na mbinguni.
na akhera
Mimi nahama. Mbona uko soma hiyo? Wewe unasoma huko, unasoma huko kwanza. Toa aya moja ndani ya Qur'ani. Muhammad ana heshima wapi? Duniani na wapi?
na mbinguni.
Basi ukitoa kijiji chote kama ulivyosema kitakuwa ni cha Waislamu. Usipotoa ushakufa kifo cha mende. Mwalimu atakimbilia Mika.
Nipo
Mika 5:2.
Mika. Nianzie hapo.
Mimi siwezi kutoa aya zingine bila kurekebisha zile katoa yeye.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Akasema ni utabiri, ndio. Ndio. Sana. Ndio. Sana kabisa. Ndio. Jamani, sikilizeni Wakristo na Waislamu. Hii aya haina makosa wala haina nini. Utabiri wa kwanza unaomhusu Yesu, atawachunga, atakuwa misheni yake ya kwanza ni kwa Israeli.
Waisraeli.
Hakuna anayepinga. Sasa akajua Soma aya 4. Naam. Yesu ndiyo.
Inaendelea kusema, ambaye matokeo yake
Sasa Yesu baada ya kulisha Waisraeli, naam, sana.
yamekuwa tangu zamani za kale.
Soma aya 4.
Ya 4 inasema hivi, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
Ndiyo mwalimu wangu. Naye Yesu ndiyo sana sadakta, ndiyo, naye atakaa.
Maana sasa utakuwa mkuu, mkuu hata miisho.
Yesu atakuwa nini? Nini? Sasa kama Yesu aturuhusu, kwa nini awe mkuu? Mkuu anatiwa na anafatwa, ama sivyo jamii?
Kweli.
Mtu anaweza kuwa mkuu hivi hivi. Wacha nikupe mfano mdogo wa kiulimwengu. Kila nchi duniani ina president, lakini kuna nchi moja uweze ukainyoshea kidole, inaitwaje? Amerika. Kwa sababu gani? Ni kuu, super power. Unaelewa? Ndio lugha hiyo. Sasa ukitaka kujua Mika alikuwa anamaanisha nini, 49:6 kitabu cha Isaya.
49:6 Isaya.
Mika alikuwa anamaanisha kitu kama hiki. Yaani wewe unataka umchukue Yesu umweke Israeli, wewe kwa maneno bila maandiko haifai.
6 Isaya inasema hivi, naam,
Ehe. Naam. Sasa sikiliza, Mungu anamtabiri Yesu. Naam.
asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuzinua kabila za Yakobo, kabila za Yakobo, na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa zaidi ya hayo.
Ndio. Yesu Kristo. Lugha nzuri, kuzinua nini? Naam. Ehe. Sana sana. Sasa angalia waliohifadhiwa. Mungu ashamalizana na Waisraeli, anatoa utabiri wa pili. Ndio Mungu anasema baada ya Yesu kushughulika na Waisraeli, nitakutoa ya nini?
Nitakutoa uwe nuru ya mataifa, ya mataifa.
Nuru ya nini? Sio Israeli.
Mataifa kabisa, taifa, taifa, nuru ya mataifa.
Kenya ni taifa, Somalia, Saudia, Yesu atakuwa nini? Bwana hajaiona hii. Malizia.
Iendelea kusema, upate kuwa wokovu wangu
Ndiyo. Kwa hivyo Yesu ni mwokozi wa mataifa malizia.
yote, hata miisho ya dunia,
Hata wapi? Wapi? Kwani hajaiona hii? Yesu ni mwokozi hata miisho ya wapi?
Ya dunia.
Ya dunia. Haleluya. Huyo ndio Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Akaja akasema, akajikosea, akasoma Mathayo 2:6. Wewe
Yaani anasoma nusu nusu.
Nusu Biblia uvae kanzu ijue. Soma andiko 6.
2:6 inasema hivi, nawe Bethlehemu,
Ndiyo. Akalinganisha kwamba ndio ule utabiri wa Mika. Ndiyo.
katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe.
Ndiyo. Sasa kwa ufupi akasema unaona, kwa hivyo utabiri wa Mika na huo vinakubaliana. Na mimi nasema akasoma lakini kakosea. Rudi katika hapa hapo chapter 2 verse 1 and 2.
Inasema hivi, Yesu alipozaliwa zamani katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki, wa mashariki, wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndiyo Matthew. Wapi? Wapi? Ndiyo. Naam. Sana. Tazama wa wapi? Wa wapi? Malizia. Wakasemaje? Wakisema, ndiyo, kwa sababu Yesu alikuwa misheni yake ya Wayahudi kwanza, lazima wangempa cheo cha kwanza. Mfalme wapi?
Wayahudi.
Malizia.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Kwa maana ndiyo sana, Wamekuja kufanyaje?
Kumsujudia.
Swali la msingi, hao waliotoka mashariki kuja kumsujudia Yesu walikuwa ni Waisraeli ama hawakuwa ni Waisraeli? Bila shaka watu wa kwanza kumsujudia Yesu hawakuwa Waisraeli, watu wa mashariki, na nakuonyesha vizuri katika kija dakika 10. Kwa hivyo ukija hapo tuonyeshe hao walikosea ambao si Waisraeli. Kwanza bali chukua hii Qur'an, unajua ukurasa amesema hivi, watu wa Mungu ni Waisraeli.
Naam, nzuri.
Sasa amesema hivi jamani, watu wa Mungu ni nini?
Kweli. Waisraeli.
Haya, nipe Qur'an 41 hapo ukurasa, utauona hapo.
41.
So unajua ukurasa?
Acha nikamate mwalimu.
Waisraeli ni kina nani? Utapaona tu. Fungua pole pole tu usijali.
Acha nikamate.
Hapa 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 hapa.
41.
Nafikiri ni hapa. Ama sio hapa?
Si hapo.
Watu
Nikamate. 40 anasema
Jamani, amesema Waisraeli ndio watu wa nani?
Wa Mungu.
Haya.
Inasema hivi, mtu
Naam. Kama wewe ni mtu inua mkono. Msinyoshe. Haya, malizia.
Yaani upande wao wainui. Mtu au watu wowote.
Mtu Tulia, kama wewe ni mtu wenyewe mnyoshe mkono. Ukiona mtu anyosha mkono, huyo si mtu. Haya, malizia.
Inaendelea kusema, wote wacha Mungu,
Naam. Watu wote wacha Mungu wanaitwa Wanaitwa nini?
wanaitwa Israeli.
Kama wewe ni mcha Mungu nyosha mkono.
Israeli.
Kwa hivyo kuna mtu hajanyosha mkono si mcha nani?
Si mcha Mungu.
Wala si Mwisraeli.
Si Mwisraeli.
Mwalimu 17 18 ushafika.
Nipo. Kitabu ni cha Mathayo.
Yohana hiyo nzuri.
Yohana. Inasema hivi 17:18.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Yohana.
Naam.
Kama vile
Yesu Kristo anasema kama vile wapi?
ulivyonituma mimi ulimwenguni, Ulimwenguni,
Kenya iko wapi? Yesu anasema kama vile ulivyonituma wapi?
ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Na mimi naam, ndiyo, wapi? Kwa hivyo tukiwa hapa tumetuma na nani?
Na Yesu Kristo ulimwenguni.
Kwa sababu hapa ni wapi? Hajielewa huyu. Mwalimu, nisomee kidogo 17 aya hapo ya juu juu hapo kidogo.
Nipo. Inasema hivi, maneno haya aliyosema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Naam. Kristo. Sasa soma aya ya 5.
Ya 5. Inasema hivi, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe.
Naam. Na sasa Baba, ndiyo, ndiyo, Sasa rudi aya ya pili. Unajua nataka kulinganisha kitu, rudi aya ya pili.
Inasema hivi, kama vile
Naam. Kama vile mimi Yesu nani?
ulivyompa mamlaka, mamlaka, mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Yesu ana nini? Yesu ana nini? Malizia. Wenye nini? Kama una mwili inua mikono tena. Kwa hivyo kama una mwili uko chini ya mamlaka ya nani?
ya Yesu Kristo,
Kama huna mwili hauko chini ya nani?
Ya Yesu.
Nipe aya moja. Muhammad kapewa mamlaka kwa wote wenye Akaja akasoma 24 aya yake 21.
Wenye mwili.
16 15 21 Mathayo, samahani.
15:21.
Wanapenda kuisoma. Asoma sasa 24, 15 24.
Inasema hivi 24.
Naam, naam.
Akajibu akasema, sikutumwa.
Yesu Kristo anajibu akasema, Sasa anzia 21.
Aya 21. Inasema hivi, Yesu akaondoka huko, akaenda kando za pande za Tiro na Sidoni.
Akaenda wapi? Ndio. Sana.
Na tazama, mwanamke Mkananayo, Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Mwanamke nini? Akafanyaje? Ndio. Ndio. Kwa hivyo huyo mwanamke si Mwisraeli, anamuomba msamaha, anamuomba msaada nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndio.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Sasa soma aya 24 soma yeye.
Inasema hivi, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Na mwalimu wangu. Yesu akajibu akasema, ndio Malizia. Ndio.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie.
Akasema nini? Ndio.
Akajibu akasema, si vema
Ndio, maana hakuisoma, mimi namalizia. Ndio.
kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Ndio. Kwa nini Yesu anampatia majaribu huyo mwanamke? Anamjaribu jaribu katika imani. Malizia.
Akasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao.
Akasema yule mwanamke, ndio, ndio Malizia.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, Mama.
Yesu akajibu akamwambia, hakumuita umbwa, alimuita nani? Tena rudia.
Mama, imani yako ni kubwa.
Ndio. Imefanyaje? Kwa hivyo ukimwamini Yesu hauwezi kuitwa nani? Umbwa.
Mbwa.
Unaitwa nani? Mama ama ndugu yangu.
Baba.
Kwa hivyo kuona mtu anasema Yesu hakutuma kwa ulimwengu, haitwe mama, haitwe baba, ana jina lingine analijua. Kwa nini Yesu kafanyia majaribio mwanamke? 60:10 Qur'ani, malizia.
60:10 Qur'ani.
Andika hiyo jio ijui.
Ni mpya.
60:10 Qur'ani, hii ni mpya kwako. Kwa nini Yesu kafanya majaribu kwa yule mwanamke?
Inasema hivi,
Ndio.
inasema, enyi mlioamini, watakapokujieni wanawake Waislamu wanaohama, basi wafanyieni mtihani.
Naam. Naam. Kwa hivyo Yesu alifanyia yule mwanamke nini?
Mtihani.
Na Qur'an inasema mwanamke akija tena Muislamu kwa unamfanyia nini?
Mtihani.
Kumbe mwanamke akija yote huwezi kumwamini hivi mpaka nini?
Ufanyie mtihani.
Hata pia Qur'an inasema mnawafanyia mtihani. Kwa hivyo kule Yesu kafanya mtihani, hapa mtihani.
Unamkagua kidogo.
Hujaiona hii? Mtihani kwanza bwana, imeisha. Asante sana. Asante sana, dakika zangu zimekatika.
Haya, kipindi cha dakika 15 15 wameweza kukaguana. Kwa hivyo namkaribisha Yusufu dakika 10 zake. Yeah.
Haya, sawa. Haleluya.
1 2 1 2.
Sawa sawa.
1 2 1 2 1 2.
Sawa sawa. 1 2 1 2 sawa. Haya. Haya, sawa. Ai. Sawa sawa. 1 2 1 2. Bado iko chini sana. 1 2 1 2. Sawa sawa. Haya. Sawa sawa.
Na niangalie.
Gani hiyo ndio inapika? Sawa. Haya. Hii hata hiyo gei bana. Ukristo bado ni maskini.
1 2 1 2.
1 2 1 2. Wakristo maskini.
Sawa sawa,
1 2.
Kitu kama hiyo bana. Unajua mimi sitaki sauti ingine bana, tulikuwa tunahubiri wakati tuko wahubiri wadogo. Saa hii tumeenda daraja ingine. Umetoka huko chini. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sawa. Haya, iko sawa. Msemaji, nilikwambia huyu mwalimu wao sasa aweka muda wangu sasa.
Mwalimu, Ameweka.
Ameweka kabla sijaanza.
Anza tena.
Ashindwe.
Ongeza dakika 2.
Haya, msomaji, nilikwambia huyu mwalimu wao ni Muislamu nyuma ya pazia.
Ndio mwalimu. Kabisa.
Amemalizia Qur'ani 60:10. Amesema Yesu alimpatia mtihani nani?
Mwanamke.
Kwa sababu Qur'ani inasema wanawake kina nani? Hebu soma andiko.
Sita ngapi?
60:10.
60:10 nasema.
Anasema hiyo ni mpya andika. Teremka chini.
Enyi mlioamini.
Mwenyezi Mungu anazungumza na alladhina amanu, wenye sifa ya imani, enyi mlioamini,
Watakapowajieni wanawake Waislamu
watakapowajieni wanawake Waislamu
wanaohama,
wanaohama, basi.
basi wafanyeni mtihani.
Kwa hivyo wanawake Waislamu ndio wanafanyiwa nini?
Mtihani.
Na Yesu alifanyia mwanamke nini?
Mtihani.
Kumaanisha alifanyia mwanamke nani?
Muislamu.
Na yeye Yesu atakuwa miongoni mwa waliofanya nini?
Waliosilimu.
Walioamini.
Walioamini, walioamini.
Kwa sababu walioamini ndio wanafanyia wanawake nini?
Mtihani.
Si nimekuambia huyu ni Muislamu nyuma ya pazia, na lakini Yesu ni Muislamu. Iko wazi, msomaji.
Mwalimu.
Hiyo sio mada. Akaja akasema kwamba nchi iliyo katikati ya dunia sijui ni amesema ni gani? Hebu Ezekieli 5:5 tufundishe Kiswahili.
Ezekieli 5:5.
Unajua alikaa Kisumu sana, Kiswahili ilipotea, labda asome Kizungu. Kiswahili namtatiza mwalimu wenu. Teremka chini.
Ezekieli
Ezekieli 5:5 inasema nini?
5:5 nasema, Bwana Mungu asema hivi, huyu ndio Yerusalemu, nimeweka kati ya mataifa.
Bwana Mungu asema hivi, huyu ndiye Yerusalemu. Kumbe Yerusalemu hauko katikati ya mataifa, umewekwa kati ya nini?
Kati ya mataifa.
Hata Kenya iko kati ya nini?
Ya mataifa,
Lakini haiko katikati ya nini?
Ya dunia.
Asome Kiswahili huyu mwalimu. Nitakutafutia kamusi kesho, nitakuletea kamusi ya Kiswahili, maana sitaki kufundisha Kiswahili hapa. Msomaji, alafu mzuri huyu anatuletea tafsiri ya Ibn Kathir, akasema hata ako nayo hapa ya Kiarabu kwamba Muhammad alitumwa kwa kina nani?
Mwalimu.
Kwa Waarabu, kwa sababu alitoa 26 214. Muhammad alipoambiwa na waonye jamaa zako wa karibu, lakini akasahau pale palikuwa mwanzo wa utume. Akianza lazima unaanza nyumbani. Wewe umesahau charity begin at home. Lazima kwanza uanze nyumbani. Sijui tuanze Kiingereza, unajua umeenda UK sana, tukizungumza nini?
Nategemea ni UK gani?
Kiswahili kinaleta matatizo. Kwa hivyo Muhammadi lazima angeanzia wapi?
Nyumbani.
Akianzia hapo aelekee wapi? 62 Qurani 3.
62:3.
Soma 62:2 wa akhirina minhum.
Inasema hivi, yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu
Teremka chini. Yeye ndiye aliyewaleta mitume, yaani ndiye ameleta mtume katika watu ambao hao ndio jamaa zake wa karibu.
wasiojua kusoma,
Waarabu walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Teremka chini.
anayetokana na wao
Na Muhammad alikuwa ametokana na wao,
awasomee aya zake
awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu
na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hekima na elimu nyinginezo.
na hekima na elimu nyinginezo.
Na kabla ya haya
Na kabla ya haya hao Waarabu
walikuwa katika upotevu ulio dhahiri,
walikuwa wamepotea sana. Teremka chini.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao.
Na yeye Muhammadi kando na wale Waarabu, najua Timo alifikisha pale kwa Waarabu, najua akatoroka msikitini. Kulikuwa na aya nyingine hata ametumwa kwako. Teremka chini.
Na inasema kwa wengine miongoni mwao
Ndio amemleta kwa wengine miongoni mwao nao
walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu nyuma.
tuliokuja Baada ya Waarabu tumekuja Kwa Waislamu, hata Muhammad ameletwa kwa kina nani?
Watu wote.
Ameletwa kwa Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo, Wakisii, Waembu. Muhammad ameletwa kwa watu Msomaji, Shindano imeingia hospitali.
wote. Ukweli unauma eh? Imeingia.
Msomaji, Akaja akataka kulazimisha Yesu kuwa ni nabii kwa dunia mzima, lakini aya aliyoleta akaifanyia ukarabati.
Mwalimu.
17:18 kitabu cha Yohana. Huo ni ukarabati.
17:18. Yohana Mtakatifu.
Huyu tutamsilimisha hivi karibuni. Mimi nilisema wewe tutakuita Usama. Teremka chini.
Yohana 17.
Ndio. Anasema kijiji ni vizuri kikiwa cha Waislamu. Ati anataka mahala Muhammad amepewa heshima. Hatuzungumzii heshima ndugu yangu. Saa hii duniani jina lenye watu wengi zaidi duniani jina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu ambaye kuna influence zaidi duniani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heshima gani ingine unataka? Kila anayesilimu anataka kuitwa Muhammad. Kuna heshima imepita hiyo? Jina Muhammad hali ya kuwa ni mtu wa mwisho, ni nabii wa mwisho kuletwa duniani, ndilo jina lenye watu wengi zaidi duniani. Yesu ni wangapi? Isipokuwa wale wa Sokaleni na Yesu Michael. Kuna mwingine?
Yesu Ondeto
na Yesu Odeto na Yesu Bali Yesu. Kuna mwingine? Baki Muhammad wamejaa duniani. Wama tena anasoma vizuri, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Karibu kwa Uislamu ndugu yangu. Teremka chini, anaisoma vizuri sana.
17 ngapi mwalimu?
17:18.
17:18.
Ndio.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni.
Kama vile Kwa hivyo Yesu alitumwa wapi?
Ulimwenguni.
Ulimwenguni wapi?
Israeli mwalimu.
Kwani Israeli iko mbinguni?
Iko ulimwenguni.
Kwa hivyo Yesu ametumwa ulimwenguni, lakini wapi?
Israeli.
Kumi au usiseme, wacha tumuulize Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:23.
Nikisema atasema ni mazinga umbwa.
Atasema Saidi huyu ustadhi Mwiligi anaongeza ongeza, atuongezi hiyo andiko.
Mwalimu ngapi? Matendo ya Mitume
13:23.
23 inasema katika uzao wake mtu huyo,
Ndio. Lakini nampongeza, anatoa mada kwa umakini na namna inavyofaa. Teremka chini.
katika uzao wake mtu huyo,
Katika uzao wa Daudi. Kuna wakorofi wengine nilifanya nao mkutano na huku Siaya, wajinga wakubwa, hata wajui mikutano inafanywa vipi. Teremka chini.
katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wa Daudi
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
yaani Yesu kama alivyoahidi.
Yaani Yesu kama alivyoahidi. Mungu aliahidi ataletea Israeli mwokozi na akawaletea Israeli mwokozi, na huyo mwokozi ni Yesu kama alivyoahidi. Na ndio Yesu anasema nini? 17:9 kitabu cha Yohana.
17:9 Yohana.
Hii 17 tutaizungumzia sana, alafu hapa 9 leo muhimu. Teremka chini.
17 9.
9 Yohana. Ndio.
Ndio mpaka nirudie sana. 17 9.
Ndio.
Mimi nawaombea hao.
Alafu usijifanye uoni maji, sisi wachoyo, fungua moja ukunywe. Teremka chini.
Mimi nawaombea hao,
Mimi nawaombea hao, Mimi siombei ulimwengu.
siombee ulimwengu.
Yesu anaombea hao, haombei ulimwengu. Hao kina nani? 15:24 Mathayo. Hiyo andiko safi sana.
15:24 Mathayo.
Anasema Yesu, kama wewe umfuati labda uwe upande mwingine, lakini uwe kama umbwa vile yani. Lakini ukifuata Yesu unakuwa nani? Mama. Sasa mimi nashangaa hivi umebadilisha jinsia yako. Teremka chini, si yeye amezungumza hapa?
Kabisa.
Ulimsikia? Kama wewe si mama, wewe ni nani?
Kabisa mwalimu. Awe ni umbwa.
Kwa hivyo sasa labda uchague umbwa ama nini?
Mama.
Amekataa umbwa, amekubali nani?
Mama.
Atatuambia kama alibadilisha. Teremka chini.
Hebu acha nimwangalie.
Teremka chini.
Inasema
Ndio.
Wakati huo Ndio nasoma mwalimu 15:24, samahani.
15:24. Ndio.
15:24.
Ndio.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa wapi? Muhammad kwa kina nani? 758 Qur'ani.
758.
Yaani kwa Muhammad everything is simple, kila kitu ni rahisi. Ukitoa andiko ni direct. Teremka chini.
Na kila kitu ndani yake, bahari yake.
Iko muadhara. Ehe.
Sema, e Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume
Ndio. Ndio. Enyi watu, Ehe.
Kwenu nyinyi nyote
Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu.
Wote.
Yesu wapi?
Israeli.
Sasa aje atuambie kama yeye ako Israeli.
Alafu mwalimu, najua mara mingi nikisikia mwili ama mili
Yeye anauliza nani yenye mili? Mili inakuwa wapi?
Mochare.
Ukitaka mwili unaenda wapi?
Mochare.
Sisi ni nini?
Wanadamu.
Hao wana nini?
Hawa ni mili.
Ni miili na mili. Ukienda mochari unaitishaga mtu ama mwili?
Mwili.
Mwili iko wapi?
Mochare.
Ushindwe.
Riverside.
Shindweni. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya, haya, haya. Haya, ndizo hizo. Haya, muda mzuri huo. Mwalimu wa Kikristo